Salimu katika jina la Bwana Yesu. Mimi ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, Jumatatu Novemba 8, 2021. Ujumbe wa leo unasema yote yapatikana katika neno. Neno letu la msingi linatoka katika Zaburi 138 mstari wa pili, nalo linasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Katika Agano la Kale, Mungu alijidhihirisha kupitia majina mbalimbali kwa wana wa Israeli. Kizazi hadi kizazi walimtambua kwa majina hayo, kwa kuwa walimtambua au kumwelezea kwa tabia yake. Kwa mfano, majina kama Yehova Nisi, Bwana ni bendera yangu, Yehova Raa, Bwana ni mchungaji wangu, Yehova Rafa, Bwana mponyaji, Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi na kadhalika. Hata hivyo, mstari wetu wa msingi unasema amelikuza neno lake juu ya mafunuo yote ya jina lake, ikimaanisha kwamba iwe umemjua yeye kama El Shaddai au kama Adonai au kama Yehova Rafa au Yehova Yire, vyovyote ulivyowahi kumfahamu, amelikuza neno lake juu ya mafunuo ya majina yake yote hayo. Yale mafunuo yalikuwa yana ukomo, yote yameungamanishwa kwenye neno. Kama unalijua neno la Mungu, utakwenda zaidi ya mtu unayemfahamu Mungu kama El Shaddai au Yehova Rafa au mafunuo mengine yote katika Agano la Kale. Yohana katika sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ni neno ambaye amekuzwa juu zaidi kuliko mafunuo yote ya majina ya Mungu. Huhitaji majina yote ya Kiebrania ya Mungu kwa sasa. Jina la mwisho lilifunuliwa katika majina lilikuwa Yehova Shama, Bwana yuko. Baada ya hapo akaleta Emanueli, Mungu pamoja nasi, ambaye alikuwa ni Yesu miongoni mwa watu wake. Lakini shauku yake ilikuwa ni kuwa ndani yetu, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Rejea Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Wengi wameishi katika dini na hawajaupokea uhalisia huu, hawajui kuhusiana na Mungu. Ukristo ni kitu kilicho hai, uhusiano na Mungu Baba wa mbinguni aliye hai na mwanawe Yesu Kristo kupitia uhalisi na nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu pata kulijua neno na liweke kwenye vitendo. Maisha yako hayatakuwa na ukomo wa mtiririko wa baraka na neema. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa ufunuo wa neno lako katika roho yangu. Milele yote neno lako limethibitika moyoni mwangu na katika maisha yangu. Natembea katika ustawi, ushindi na mafanikio. Maisha yangu yanatiririka baraka na neema isiyokoma ndani ya Yesu Kristo. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka Zaburi 119 mstari wa 160 tafsiri ya King James. Neno linasema, jumla ya neno lako ni kweli na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Na pia Isaya sura 40 mstari wa 8 tafsiri ya King James, neno linasema, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Na pia katika Zaburi 119 mstari wa 89 tafsiri ya King James, neno linasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.